Na nikusihi pia nawe mtazamaji, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho, kwani bila shaka utakuwa ujifunza mengi katika kipindi. Karibu sana Bwana Leonard.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Labda utuambie tu kwa ambaye hafahamu, wengine watakuwa kweli hawafahamu kuhusiana na kampuni na hii nyinyi ambacho mnakifanya katika hii kampuni yenu.
Kwanza nianze tena kwa kujitambulisha kama alivyokwisha nitambulisha awali. Naitwa Leonard Gabriel Kushoka, mkurugenzi wa Kujanakushoka Tools Manufacturer, kiwanda kilichoko Tabora. Kitu kikubwa tunachojishughulisha nacho, tumeangalia katika teknolojia iliyopo hivi sasa. Tunaangalia teknolojia, tumeona kwamba ndio njia pekee ambayo inaweza ikamsaidia binadamu kutoka sehemu moja alipo kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kuna uharibifu mkubwa sana unaojitokeza kwa watu kukata miti na kuharibu misitu, na sababu kubwa ikiwa ni mahitaji ya mkaa na kuni kama nishati ya kupikia. Na ni kitu muhimu sana kwa binadamu kupata nishati ya kupikia, lakini bado swala hili la nishati ya mkaa na kuni limekuwa katika utamaduni. Kwa hiyo kubadili mtu kumtoa katika utamaduni kwenda kwenye hatua nyingine inahitaji sayansi itumike. Kwa hiyo sisi katika kutumia fursa hiyo tumeona ni fursa pia ya kiuchumi. Tumeweza kubuni mashine inayoweza kuzalisha mkaa kwa kutumia takataka na mabaki ya mazao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunakwenda kwenye watu wenye matumizi makubwa ya mkaa. Na ili niweze kuonekana kitu gani tunachokifanya kikubwa, kwanza tuangalie matatizo makubwa ya mkaa na kuni na wapi wanakosababisha matatizo makubwa. Utafiti umeonyesha kwamba miji mikubwa ndio inayotumia mkaa mwingi. Dar es Salaam pekee, ukichukua takwimu kutoka Wakala wa Misitu Tanzania, Dar es Salaam inatumia asilimia 50 ya mkaa wote unaopatikana Tanzania. Dar es Salaam inatumia zaidi ya magunia 15,000 ya mkaa kwa siku. Inafuatiwa na jiji la Mwanza na majiji mengine makubwa yenye watu wengi. Sasa unaona kitu cha kushangaza, sehemu ambapo kunaonekana kuna maendeleo makubwa ndio wanaosababisha matatizo makubwa, ambayo ukichukua magunia 15,000 ya mkaa kwa siku ni karibia ukiangalia tafiti hizi wanasema Dar es Salaam inatumia zaidi ya magunia 500,000 ya mkaa kwa mwezi. Magunia 500,000 ya mkaa kwa mwezi ni karibia sawa na tani 25 hadi 25,000 hadi 30,000. It means kwamba Dar es Salaam inatumia tani 1,000 za mkaa kwa siku.
Lakini kwa kama ambavyo umesema watu wanatumia hivyo kwa sababu kama kwa matumizi ya nishati, na maana yake ni kwamba hawana kingine mbadala cha kutumia, inabidi tu watumie mkaa ama kuni kama nishati, kwa sababu ni kitu muhimu katika maisha ya kila siku.
Yeah, of course vitu vipo vingine, vitu mbadala vipo ambavyo pia serikali inasisitiza sana vitumike. Kuna watu kama gesi, kuna umeme, na ukienda kimahesabu kisayansi, mtu anayetumia umeme na anayetumia gesi gharama zake za matumizi ni ndogo kuliko anayetumia mkaa. Lakini kama nilivyosema awali kwamba swala la mkaa ni swala la kitamaduni pia. Kuibadili jamii kutoka kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine ni kitu kimoja kigumu sana, inatakiwa kutumia sayansi. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendana na utamaduni, watu wameshazoea, na wakati mwingine sababu pia za kiuchumi. Huwezi kupata gesi ya shilingi 1,000 sawa sawa na mkaa na ununua mtu kwa shilingi 1,000.
Kwa hiyo tunaona mpaka hapo kwamba gharama ya kuwa na gesi na umeme ni iko juu ukilinganisha na mkaa. Mtu kama ana 500 ana 1,000 anapata kifuko chake cha mkaa.
Of course unaweza ukatumia mkaa wa shilingi 3,000, 1,000 asubuhi, 1,000 mchana na 1,000 jioni. Kwa mwezi ni 90,000. Lakini watu wengine ukiwauliza, watafiti ukiwauliza, wanakuambia gesi mtu anaweza akanunua shilingi 30,000 au shilingi 40,000 ikamtosha kwa mwezi. Tatizo hapa ni kipato cha ujumla na gharama za mwanzo za uwekaji wa gesi. Sasa sisi hiyo tumetumia kama fursa. Sisi tumekuja kutengeneza mkaa ule ule na ataununua mtu kwa gharama ndogo kuliko mkaa ule wa miti. Na tukishafanikiwa hili, tunakwenda kuzuia mkaa wa miti unaotoka kwa porini automatically, kwa sababu kwa mfano hapa Dar es Salaam, mimi nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Mama Sipora Riana. Alipoisikia teknolojia hii, yeye alikuwa mtu wa kwanza kuniita, nikapresent mada hii kwenye kikao cha viongozi pale jiji, na viongozi wakasema kwa kuanzia tuanze na vikundi vinne. Kwa hiyo nimefunga mashine katika vikundi vinne vya jiji vinazalisha mkaa huu, na mkaa huu unakuwa na gharama ndogo kuliko mkaa wa miti, na mkaa huu Ili uzalishe unatumia takataka zinazopatikana, takataka salama zinazopatikana ndani ya miji, na ndio maana unaona kusema tunaenda kutunza mazingira, kwa sababu zile takataka tunazirasimisha sasa zinakwenda kuwa bidhaa. Kuna takataka, mabaki ya mazao. Dar es Salaam hapa kuna mabaki ya miwa, kuna mabaki ya minazi, kuna mapumba ya mbao, ya mavumbi ya mbao, malanda ya mbao, ambayo yote tukiwafundisha watu kwa kutumia mashine tulizozibuni sisi wa Tanzania, wanazalisha mkaa. Na tayari mkaa tumeshauingiza sokoni.
Kwa hivyo vitu vyote ambavyo umevitaja hapo ndo vinatumika katika kuzalisha huu mkaa mbadala.
Ya, ni elimu kubwa ambayo kabla mtu hatujamuuzia mashine tunaenda kwanza kuwafundisha watazalishaje mkaa huu, na kwa sababu kitu hiki si kipya, unajua Tanzania tumekuwa wavivu tu wa kufikiria, na niwapongeze sana ITV kwa kuchukua nafasi hii. Mimi nimekuwa kama ITV nyumbani. Safari hii kama ya tatu ya nne ni kitu adimu sana. Huko mkoani watu wanakupigia simu wanakwambia kuna tatizo kubwa, njoo tuone jinsi gani tutashirikiana kulitatua.
Baadhi ya Watanzania, kwa maana sio Watanzania wote wavivu.
Of course baadhi ya Watanzania.
Asante sana, mpaka karibu.
Asante sana Juliet, niende moja kwa moja kwake mkurugenzi hapo Kushoka. Nataka nijue jitihada, kwa sababu yeye anazunguka katika maeneo mbalimbali, anaonaje jitihada za kudhibiti uharibifu wa misitu? Unazionaje, bado zipo ama zinaendelea kudorora na uharibifu unachukua nafasi?
Mi niseme kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nilionayo, nikiwa kama mjasiriamali wa kawaida niliyeweza kubuni mashine kama hii ambayo mashine hii inakwenda kutengeneza ajira. Nimechaguliwa mimi hili tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa sana. Takwimu zinasema hekta 300,000 hadi 400,000 zinateketea za misitu kila mwaka, na hekta hizi ni misitu hii ni misitu asili. Watu hawapandi miti kwa ajili ya kuni na mkaa, watu wanapanda miti kwa ajili ya mambo mengine. Kuni na mkaa zinatoka kwenye misitu ya asili.